Wananiuliza na kwama wapi nilisha shine bila promo kabla buku haijawa laki. Mimi ninajiuliza nazama wapi nibuke na pesa mingi kwa hesabu niunde kamati. Kata shobo kwenye mchongo wa pesa, ubongo chekeche, msi wa bongo wongo ndo natutesa na unachekesha kama dhani hongo ndio rotation na wapa pressure pia na msongo wa mawazo na kesha. Nite Orbit ama Makaveli na nang'ata kweli, mnaokula bata mimi niko feri nakula papa na nguru mpaka kufuru na hasa nkipata bapa ndo duru kuwaka utasha fulu. Yeah, utasha fulu, utasha, yeah, utasha fulu. Yeah, yeah, sikia. Mi ndo yule mnyamwezi kutoka Mbezi ya Kimara, ndama kama mwezi, ndezi ndezi, wezi kuni follow see crazy kama Sparrow Jack, verses zao bado ziko shallow whack.
Mimi naweza nikasema nakuwa mkweli sana kwenye lyrics zangu au ni mtu mwenye hasira nyingi kila ninapo rap, kwa sababu kama nilivyosema mimi style ninaiandika nikiwa emotional. Kwa hiyo nikitune ile emotion nikaipiga kwenye verse, maana yake ile verse nitakavyokuwa naiandika hata kurap inabidi ni rap hivyo hivyo na zile emotions ambazo nimeiandikia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta verse zangu zinakuwa ziko hivyo, ziko aggressive and stuff hivyo. Na kuhusu kuongea ukweli, kama nilivyosema mwanzo kwamba trap mimi naichukulia kama hip hop. Hip hop is the way you live, yani. It's what you do in everyday life. Vipi ni rap kuhusu Lamborghini wakati nakosa hata hela ya bando mjini? Inatokea. Kuna wakati kabisa kweli unakosa hela ya bando mzee. Bando tu unakosa. Kwa hiyo sasa unakuta yeah, siwezi nika rap about the Lamborghinis and stuff, sijui kufanyaje good life wakati bado hata tujafika huko. Wakati ukifikia tuta rap kuhusu hizo. Kwa hiyo yeah, verses zangu ziko hivyo kwa sababu it's the truth and that's me kama nilivyosema. Kwa sababu siwezi nikajiita Orbit afu nikasema nategemea watu wazunguke message yangu ndo wapate kitu kutoka hapo, alafu message yenyewe ikawa ni uongo mtupu. Inakuwa sio kweli.
Yeah. Yep. Yeah. Eti wanasema mziki nafanya mi hauna mafao, wengine wanasema hauwezi ukanipa kick niachane nao, ila bado sisikii, najua wapi nimetoka nao, wakidis wala sio fee, najua wanafiki ingawa mimi nacheka nao, sina pesa sina gari wala nyumba saki, vipi niongope? Rappers wengi kwenye game wanayumba saki, vipi niogope? Nafanya hiki tu kwa juhudi nifike far Dangote, sometimes nahisi kama nina dhambi kibao, inabidi niokoke, inabidi nisichoke na najikoki mambo ya nyoke kweli na nijikoki naona sitoki, ngoma zipo utitili, wala usema na kopi sina lolote, sasa wote wanakiri deli napiga magoti, nipe nguvu kwa yote yanaonikabiri. Mimi nadhani they already know, hata kibana mi bado ni mo, hawa ni mbali kambiliki mo, na bolt dhani na miliki mo, je utanikuta L ni no, home Kimara na sio kino, bro wacha kupaniki no, demoko mwenyewe ndo amependa flow.
Nasema response ya familia baada ya kujua na nafanya mziki au napenda mziki na natamani kufanya, at first ilikuwa ni very tight. Wote walikuwa hawataki kusikia. Lakini kuna siku moja nakumbuka, mimi nilikuwaga na kiranja shuleni, umeona? Kwa hiyo sasa japokuwa nilikuwa kiranja, kuna miusho fulani ilikuwa inatokeaga, yani sio kuvaa mlegezo nini, kwa hiyo wakawa wanazinguaga. Sasa kwa sababu ni kiranja afu nilikuwa navaa mlegezo, ikafikia hatua ya kuitwa mzazi wangu siku hiyo shule. Alivyoitwa wakaleta madaftari yangu ayakague kama darasani naandika. Umeona? Sasa katika kukagua yale madaftari kama darasani naandika, darasani ndio alikuwa anaandika, lakini nyuma ya kila daftari kulikuwa na verse. Nyuma ya kila daftari, madaftari yote 9. Nyuma ya kila daftari kulikuwa na verse, na sio moja, ni verse kibao mzee. Kwa sababu ulikuta nilikuwa nikikaa tu hivi darasani na napata ideas nini, naandika, naandika. Umeona? Kwa hiyo nadhani maana nilikuwa namshua. Nadhani sasa pale ndo alipoanza kuona kwamba kweli he's way too, yani too deep into the music, unajua? Kwa hiyo tangia pale sasa tulipotoka pale akanishauri, akaniambia if you really want to do this, make time ya kusoma, au sio?
Yeah. Look, kipindi nawaza kumpa moyo ye alichohitaji ni pochi. She was never real, she was never loyal, maana kwake sing'oki. Hivyo ndio alivyodhani, lakini ukweli ulikuwa ndani, kwa maana nilichohitaji ni mke.
Shorty wa burudani, so I say no more. You best believe I'm down trying, and we both know it can never be, 'cause kwako nilijitoa, wakachukulia poa kuliko lipenzi haramu, bora moyo usukume damu kadi toa. Dadako knows you cheated, ndo maana mpatani admit it. She was telling me almost everything, I had no idea why she did it, but I'm grateful. Yeah, bora ningetoka naye mara elfu. Yeah, but if you know better, then you do better. It was all cool to talking turn to yelling. Communication started failing. Our conversations turned to fights. The situation's so compelling, but we don't really gotta do this. So I'll be moving on some new shit. I keep it brown, I'm the new Chris. So I'll be out here screaming deuces.
Kwanza kabisa, my dad was a very hard guy to impress. Yani very hard to impress. Yani umuimpress hivi msho aonekana kweli, yeah, this is impressive. Ngumu sana. Kwa sababu he always believed that sisi watoto wake watatu, each one of us could do better than what we was doing. Unaona? Kwa hiyo alivyoiona Makaveli, umeona, naweza nikasema alitegemea, kwa sababu yani alikuwa ni mtu fulani ambaye unaweza kukuta kwa mfano siku ile ninatoka usiku naenda kushoot Makaveli. Kaniambia, kwa nini unaenda kushoot Makaveli? Niambia, unajua jinsi ya kucheza, unatakiwa uchezaje mule. Unaona, kwa yani alikuwa he believed that we could do better than what we was doing. Umeona? Na kusema kweli alivyosemaga kwamba yani kuniacha na deni la mimi kufanya track ambayo inaweza kawa kubwa kuliko Makaveli au track ambayo kweli itakuja kunilipa kama yeye mwenyewe alivyosema. Hivyo kila imekuwa ni kama motivation fulani kubwa sana kwangu. Umeona kwamba kila ninapoingia studio, na ndio maana kabla ya hapo mimi nilikuwaga sio mtu wa collab. Hiyo yote ni kwa sababu tunatafuta hiyo track ambayo mzee wangu aliizungumzia, au hiyo track ambayo ni ya kumlipa sasa, au sio, ambayo hiyo ndio itakuja kuziba hii kelele yote ya Makaveli mpaka sasa hivi.
Machiavelli, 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 you might think I'm Machiavelli. You niggas fake it till you make it. I just shake it till I break it. The game is mine for the taking. I'm just waiting till it's naked. I'm the king in the making, and the money I'll be talking. Turn a long conversations. Every night is celebration, and what we do is jamming, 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 jamming.
Njia ambayo nadhani mimi ni sahihi ya kunifikisha mimi mahali fulani, pamoja na kuwa tuna mentality kwamba hatuwezi kushine bila promo, au sijui kuna watu ambao wako kwenye industry, wengine wapo kwenye industry kwa sababu fulani fulani, au sio? Njia ambayo mimi nadhani naweza nikasema hiyo ndio ambayo inaweza kawa yenyewe ni consistency. Umeona? Ushauri mmoja mkubwa ambao ndio kila mtu anakupa, anakuambia usikate tamaa, consistency. Umeona? Kwa mimi naamini tukiwa tunafanya kazi, kazi zikawa kali, zikawa nyingi, mwisho wa siku zinatembea tu mbona.
Bila promo. I don't even know mimi nafanya yangu. Mpaka watapoelewa somo. All I do is hit 'em up. You might think I'm Machiavelli, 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 Machiavelli. You might think I'm Machiavelli, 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 Machiavelli. You might think I'm
Ndoto kubwa niliyokuwa nayo mimi kwenye muziki wangu ni kufanya zaidi ya muziki. Unajua? Nimesema sana hapo, ukiwa serious, unajua huwezi kuwa serious bila malengo. Kwa mimi naweza nikasema ndoto yangu ni kufanya zaidi ya muziki. Nisiwe najulikana tu kama msanii ambaye ana rap au msanii ambaye anafanya muziki wa fast fast au anachana sana. Sitaki kujulikana hivyo. Nataka niwe mwisho wa siku ije kuwa ni biashara kubwa kwa kila mtu. Au sio? Tuwe mpaka na mamall. Kwani wakina Balmain wanawezaje? Wakina 50 Cent wanawezaje? Kwa nini na sisi huku tusifanye kitu kama hicho? Wakina Kanye West, tuwe na brand zetu kabisa yani. Tuwe na headquarters au vipi? Tuwe na makampuni. Unajua inawezekana kwa sababu music is the most influential business in the whole wide world. Ndio maana kanisani watu wanaimba, msikitini watu wanaimba, club watu wanaimba, sijui wapi, kwa sababu muziki ndio unasikilizwa kila sehemu. Ukiangalia hata kwenye movies zile ambazo sijui it's the end of the world, sijui kila kitu hakieleweki, bado wanasikiliza muziki.
Nikikumbuka nilipotoka, nikicheka nilipofika, met a young nigga hood for sure. Wanasema na sounds kama calligraph. Kila nikisikia all I do is laugh. All my niggas never doubt me, what you know about me, snitch niggas, you don't know enough. Now huni kuti club nikipata na kukesha, labda iwe show, baada hapo nina cash up na kumcheki bi mkubwa tuko pesa bila kuchelewa, man I never.
I'm on top of the game, these niggas ducking the lane, talking I'm hotter than them. They fake a smile but they ain't happy. Jacking the lens, I cop the help that this thing happen. 'Cause mambo yangu ni kimya kimya kachala chapping. Bingwa kitani, sitaji jingo, bingwa zibani bila mzigo mezani, waga sichani, sipatikani, singo kitani, mingo sifanyi, sikosekani kwa wenye plani za kuiteka planet, hivyo sipanic, I don't see no competition. All I see is a combination of rappers wasojua, so wacha niwafundishe. Now usinilinganishe. Real recognize real. So kwangu these niggas are part of recognition. Mama mtafutaji, baba mtafutaji, mtoto wao pia na sina fiela na kipaji lawama kwa washikaji. Si watafutaji, man, I'm still at the grind. Harakati plus studies. Yo, what's up? It's your boy Obed Machiavelli.
Give walk to a girl named Esther. Won't stop calling, but all I do is text her.
And I'm the next MVP, yo.
Tell her what we had those nights, I never hear it.